Semaji la CAF.
Bismillah, rabbaika.
Umefika Kilimanjaro salama. Huku ndo nyumbani, nikukaribishe labda.
Asante sana.
Tuambie kibegi kimefika salama, kwa sababu nimeona kupitia Instagram page yako umeposti na kusema kibegi kikipotea sijui nitaambia nini watu.
Alafu pia hapa hatukioni, usisahau.
Na hatujakiona mpaka sasa waandishi wa habari.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Kilimanjaro, na tuwapongeze vile vile nanyi ndugu zetu waandishi wa habari kwa kukubali kuja kutuunga mkono kwenye kutangaza jambo hili. Tunahitaji sauti ya Simba ifike sehemu mbali zaidi ya dunia, na sauti yetu haiwezi kufika pasina msaada wenu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono. Kibegi kimefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na muda huu napozungumza na wewe kibegi kimeshalala, kwa sababu kile kibegi ni kama kiumbe hai, kinachoka, kwa lazima kipate muda wa kupumzika. Kwa hiyo kibegi kimepumzika hivi sasa, na unasema kibegi haukioni, nikwambie tu kile kibegi ni zaidi ya kaa la moto kukabidhiwa, kwa sababu kwanza ukipita nacho mtaani watu wanakitamani, wanataka waangalie kuna nini mle ndani. Kwa hiyo sio jambo la kuzurura nacho. Kwa hiyo baada ya kuwasili Kilimanjaro, tumekabidhi kibegi kwenye mamlaka za ulinzi na usalama kwa ajili ya ulinzi. Hapa napokuambia kibegi kinalindwa kuliko hata benki kuu, kwa sababu ndani kuna vitu vyenye thamani, kwa maana jezi ya Simba Sports Club.
Kibegi tuliona kimekaa kwenye siti ya peke yake akiwa pamoja na waziri mambo ya ndani.
Nimekwambia kile kibegi ni kama kiumbe hai, yani tunavyokitreat kama tunamtreat binadamu mwenye thamani hivi. Kwa hiyo tumepanda Air Tanzania tukamkatia siti yake tena business class, na bahati nzuri business class yake akakutana na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni. Kwa hiyo wakatulia pamoja pale, wameenjoy mpaka Kilimanjaro.
Msemaji, tuambie sasa, mara baada ya kufikisha kibegi salama hapa Kilimanjaro, ratiba nzima ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Ya, ratiba ni kwamba kesho Jumatano kuanzia saa 2 kamili wanasimba wote tunakutana katika eneo la Marangu ama Marangu Gate. Pale kutakuwa na hafla fupi ya kuwakabidhi jezi kwa maana ya kibegi mashujaa ambao wanapanda mlima Kilimanjaro, pamoja na kuwakabidhi bendera ya Simba Sports Club na bendera ya taifa. Bendera ya taifa kwa sababu jambo hili lina baraka kutoka mamlaka za juu za kiserikali, lakini kama haitoshi tunawakabidhi bendera ya mnyama kuashiria kwamba hili jambo lina baraka kutoka Simba Sports Club, na pia tutakabidhi kibegi chenyewe ambacho ndani yake kitakuwa kina jezi. Kutakuwa kuna hotuba fupi pale kutoka kwa viongozi wa Simba Sports Club, viongozi wa Simba mkoa wa Kilimanjaro.
Ni baridi la huku.
Au la kibegi.
Raha kibegi, wewe umeongea vizuri. Raha kibegi. Pole zimezidi. Tumeishia wapi?
Kibegi kimekabidhiwa.
Tutakuwa kuna hotuba mbili tatu pale, na baada hapo majira ya saa 3 saa 4 tutaianza safari ya kuwasindikiza wale mashujaa ambao wanakwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tutaondoka kutoka kituo cha Marangu, tutawasindikiza hadi kituo cha Mandala. Kwa mujibu wa wataalamu wa mlima Kilimanjaro, kutoka Marangu mpaka Mandala ni mwendo wa kilomita 7, ambapo kwa kutembea kwa miguu ni masaa 2 kwenda, masaa 2 kurudi. Kwa hiyo tutaondoka hapo tukiwasindikiza kutoka Marangu mpaka Mandala. Kufika Mandala pale kuna wengine watarudi na kuna wengine tutaendelea na safari ya kupeleka kibegi katika mlima Kilimanjaro. Tutatembea kwa siku ya Jumatano, siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa ndio itakuwa siku ya kuelekea kileleni kwenyewe. Tutafika kileleni Uhuru Peak majira ya saa 9, saa 10 na saa 11:30 kuendelea mbele ndiyo uzinduzi rasmi wa jezi ya Simba itafanyika katika kilele cha Uhuru Peak. Kwa hiyo baada ya uzinduzi vijana wale mashujaa watarejea chini chini, watapokelewa tena na viongozi wa Simba, watapewa nishani kwa maana kutunikiwa tuzo na zawadi mbalimbali kwa kufanikiwa kuipeleka jezi ya mnyama juu ya mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika.
Zungumzia kile ambacho kiko ndani ya kibegi kwa sababu ndicho watu ambacho wanatamani kukiona sana. Ni ina ubora kiasi gani? Wewe kwa sababu utakuwa umepata nafasi
Na watu wengi wamekuwa na mashaka ya kwamba labda kile kibegi kina bosheni mle ndani, lakini niwahakikishie tu, nilichungulia nikaona kuna jezi tatu za maana kweli kweli ndani ya kibegi, jezi nzuri kuwahi kuvaliwa na binadamu yoyote Tanzania hii.
ndani ya kibegi.
Unabisha?
Hatubishi sababu tujaona.
Haujaona eh? Utaona. Umeona bana eh? Kwa hiyo ukitaka kuwa wa kwanza kuiona jezi ya mnyama, panda mlima Kilimanjaro.
Tupo safarini.
Utaweza ilini?
Okay, msemaji endelea hapo.
Kwa hiyo ndani kulikuwa kuna jezi na nimeziona na nilimwambia sana mimi siwezi kubeba mabox. Akaniambia bwana, ukweli kuna jezi, akafungua. Nikaona jezi ya kwanza nyekundu kali kinoma, yani nzuri nzuri fulani hivi yani, alafu nikaona nyeupe na yenyewe nayo inanoga, alafu kuna ya nyingine ile third kit ya hatari kweli kweli.
Nyekundu kola yake imekaaje?
Nyekundu kama hii shati langu. Kama form 6 fulani hivi Ni hatari, ni hatari.
Mbona unyama? Mbona unyama sasa?
Michirizi yake michirizi.
Michizi yake imepita kwa nyuma mgongo huko. Bana maswali huyu. Kwa hiyo ni jezi nzuri of course, na ni jezi ambayo Simba tumeifanyia, tumeipa thamani kubwa sana, na ndio maana tunaipeleka juu ya mlima Kilimanjaro ili kuonesha kwamba sisi ni namba moja nchini Tanzania.
Msemaji, baada ya kusema kwamba jezi zitakwenda kuzinduliwa kwenye mlima Kilimanjaro kule juu, yameibuka mengi, kila timu ikiposti jezi ikiwa kwenye kilele cha mlima kule.
Ndio.
Ni kwamba ili jambo limeteka sana nchi ama ni nini ambacho kinasababisha kiongelewe sana?
Ukiwaona wanabweka ujue jiwe limewafikia. Kimsingi ni kwamba sisi Simba tunakubali kwamba timu nyingi zimeshapeleka jezi zao juu ya mlima Kilimanjaro, timu nyingi sana ikiwemo hata Simba yenyewe. Tena kuna bwana mmoja yuko wapi bwana? Huyu bwana ameshapeleka jezi ya Simba Sports Club mara nyingi sana, kila toleo anapeleka mlimani na picha zao ke nitakupa za ushahidi. Huyu bwana Simba tunafahamu ya kwamba ziko jezi nyingi ambazo zimeshapelekwa juu ya mlima Kilimanjaro, lakini hiki ambacho Simba tunakifanya ni kwa mara ya kwanza, kwa maana ya uzinduzi. Wale waliopeleka walikuwa ni mashabiki, wanapeleka kwa utashi wao, wanapeleka kwa mapenzi yao, wala hakukuwa na baraka na wala hawakutumwa na viongozi, na ndio maana mfano kama ile jezi ambayo waliposti wenzetu kwamba wao jezi yao tayari imeshafika mlima Kilimanjaro, walikuwa wapi kupeleka siku zote? Wala haikuwa kitu cha kujivunia kwao, walikuwa wanaona ni kawaida. Baada ya Simba sasa kuupa thamani mlima Kilimanjaro na kusema kwamba zoezi la uzinduzi linafanyika juu ya mlima Kilimanjaro, ndio wakaanza kupekenyua, wakapata jezi ya mchezaji wa Pyramids, wakaenda kuiposti kwamba na sisi jezi yetu imeshawahi kwenda mlima Kilimanjaro wa Pyramids.
Pyramids, wapi? Nani huyo semaji?
Pyramid yupo hapa kwenye klabu moja ya hapa Tanzania.
Mbona mfuatilii mambo ndugu zangu?
Ah, bwana semaji.
Sema hizo mpya za ndani.
Ah.
Tuna. Yaani muda wote hapa hatujapata.
Unatupenyezea.
Haki ya Mungu. Kwa sababu nilikuwa njiani.
Kumbe mambo tayari.
Yes. Kwa jezi iliyokuwa imepelekwa pale katika kilele cha Uhuru ni ya mchezaji wa Pyramids. Sasa kwa nini wameamua kufukunyua? Kwa sababu wameshtuka kuona Simba Sports wanafanya, kumbe hili jambo lina thamani kubwa namna hii. Siku zote walikuwa wapi? Kwa nini hawakufanya siku zote? Siku zote hawakuona umuhimu wake. Sasa baada ya Simba kutangaza ndiko ambapo wamekuja kuona umuhimu wake. Hiki ambacho Simba tunakifanya, kwanza lina baraka kutoka serikali kuu ya Tanzania, ina baraka kutoka Simba Sports Club, ina baraka kutoka katika mamlaka zote za masuala ya utalii na mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ni swala la kipekee sana na ni swala kubwa, sio swala la kupeleka jezi kuipeleka Kilimanjaro, ni swala la kuzindua jezi, na kule jezi ambazo zimepelekwa ni za zamani, mtu ameshavaa ndo anaipeleka mlima Kilimanjaro. Hii ni jezi mpya ambayo haijawahi kuvaliwa, inakwenda kuzinduliwa juu ya mlima. Kwa hiyo hii haifanani na yeyote nchini Tanzania. Hii ni kwa mara ya kwanza.
Semaji, mambo mengi yana trend hapa mjini,
Ndio, Ahmed.
Karibu sana.
ikiwemo la kibegi, Lakini pia swala la mlima Kilimanjaro ipo pale kwenye trending namba 1.
Kibegi ndo inaongoza namba moja. Na
Kuna Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro namba 2. Alafu kuna mambo ya watu wamevunja mikataba huko namba 3. Hebu gusia kidogo kwa sababu tunaona mambo ni mengi na unatupa la 4 hapa la pyramid.
aliyevunja mkataba nani yo? Ili nijue nazungumzaje.
Louis Miquissone. Louis Miquissone.
Jose Luis
Konde wanamani, Konde wanamani.
Na tajiri kasema,
Konde wanamani.
Chinga.
Tajiri kasemaje bwana?
akasema anataka kujua kijana atafanya nini.
Tajiri Mohamed Dewji. Kwa sababu ukisema tajiri lazima utaje tajiri gani? Kuna tajiri mpaka walavalava. Kwa tajiri unataja tajiri gani? Tumesikia taarifa ya Jose Luis Miquissone kuvunja mkataba. Ni taarifa kama Simba tunaichukulia kwa namna mbili. Namna ya kwanza tumeumia kwa sababu kama Simba tunapomuuza mchezaji kwenda kwenye klabu kubwa, tunataka akafanye vizuri kwenye ile klabu. Akifanya vizuri ni heshima kwa Simba Sports Club. Yaani wakati wanajiuliza katoka wapi huyu, na Simba Sports Club inatajwa. Kwa hiyo tutegemea kumuona Jose Miquissone anafanya vizuri kunako klabu ya Al Ahly ili Simba Sports Club tuzidi kuheshimika. Na mchezaji anapofanya vizuri maanake ni kwamba thamani ya Simba inaongezeka na heshima na kuaminika kwa Simba kunaongezeka, kwa sababu Al Ahly watarudi tena kuja kuchukua mchezaji mwingine na hapo una make more money. Ni kama ambavyo tulimuuza Mbwana Ali Samatta kumpeleka TP Mazembe. Alipofanya vizuri thamani ya Simba nchini Kongo ikaongezeka, kwa sababu wakaamini kwamba unaweza kwenda Simba ukamchukua mchezaji akaja akafanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande mmoja kama Simba imetuuma kuona kwamba kijana wetu ameshindwa kutimiza malengo yake. Lakini ndio football, sio kila sehemu ukienda utafanikiwa.
Ahmed.
Sijamaliza swali kaka.
Sasa.
Mbona haraka?
Nasikia baridi.
Unasikia baridi? Afya yako utapanda kweli mlima kaka? Isa Dede. Nani hiyo ni kwa mtazamo wa kwanza. Lakini kwa mtazamo wa pili, kama Simba tumefurahi kwa sababu sasa kijana yuko huru. Kama kijana yuko huru, manake ni kwamba anafungua milango ya watu ambao wanamhitaji kwenda kuzungumza naye. Sasa kwenye hili swala la Miquissone tuwaachie viongozi wakubwa wa Simba. Kila mmoja anatambua ubora wa Luis Miquissone, na Miquissone si mchezaji wa kupepea moto. Kila mmoja anafahamu uwezo wake na ubora wake. Kwa hiyo viongozi wataamua kama tunamchukua ama la. Ndicho ambacho tunasubiri kusikia hivi sasa kutoka kwa viongozi wa juu. Kwa hiyo tumefurahi kusikia taarifa hiyo, lakini maamuzi rasmi juu ya sakata hili wanalo wakuu, na ndani ya siku chache hili hatima ya Miquissone itafahamika.
Msemaji, mbali na Luis Miquissone kuvunja mkataba kule Al Ahly, lakini pia huyu ambao umetaja kuwa ni mchezaji wa Pyramid, naona vita mmeishinda na mmembakisha Chama tarehe 21 naenda Uturuki.
Haikuwa vita. Huwezi kuwa na vita na mchezaji wako ambaye una mkataba naye. Chama ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja. Mkataba wake unamalizika mwakani, yani mwakani mwezi wa 6 huko. Kwa hiyo sisi Simba hatukuwa na mashaka na wala hatukuwa na pressure. Bahati mbaya zaidi mashabiki wetu ndio walikuwa na pressure kwa sababu walikuwa hawafahamu kitu ambacho kinaendelea. Lakini Simba tulikuwa hatuna mashaka hata kidogo kwa sababu tuliamini tupo kwenye upande sahihi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekwisha salama. Kijana anaelekea Uturuki kwenda kuungana na wenzie kwa ajili ya kambi. Na kwa nini watu walikuwa na mashaka sana? Kwa sababu msimu huu tunatengeneza Simba iliyokuwa bora na Simba iliyokuwa imara. Na ukiangalia usajili ambao tumefanya unaweza kuona ni kwa namna gani tuko serious na tumedhamiria ubaya. Kwa hiyo kitendo cha mchezaji kuonekana kama anahitaji kuondoka kama kufanyaje, watu wanaona aya, mbona kama tunajenga ukuta alafu kuna mtu anachomoa tofali. Ndio maana watu wakawa na mashaka. Lakini niwahakikishie tu Chama yupo Simba Sports Club pamoja na miamba mengine, na wiki hii anaondoka akiongozana na Fabrice Luamba Ngoma kuelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season.
Tuweke sawa pia kuhusiana na Pape Ousmane Sakho. Kuna taarifa watu wanazungumza anaondoka, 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 anaondoka. Simba hamna mpango wote wa kumpa thank you, wanaendelea kusalia kwenye klabu ya Simba.
Swala la Pape Ousmane Sakho kwanza bado ana mkataba na Simba, kwa hiyo anayesema anaondoka lazima akwambie anakwenda wapi. Na Simba hatujapokea ofa ya Pape Ousmane Sakho, tunamtambua kama bado ni mchezaji wetu.
Si huyo tu, yupo pia Peter Banda ambaye pia anahusishwa na kuondoka.
Lakini hatujamuona kama
Peter Banda yuko zake Uturuki hivi sasa akiangalia Ottoman.
kwa upande wa Sakho hapo hapo. Ahmed, kwa upande wa Sakho hatujamuona akiwa na wenzake Uturuki.
Ya, ni kweli Pape Ousmane Sakho hajawasili bado Uturuki na sijapata updates. Nikipata taarifa kwa nini hajafika bado Uturuki nitawajulisha.
Msemaji, mbali na hayo, na nimepita kwenye picha za mazoezi zile za wachezaji ambao wapo Uturuki kule, nimeona Willy Essomba Onana amerithi jezi ambayo alikuwa anavaa Dejan Georgievic.
Hiyo imekufurahisha?
Ndo ni hapo tuelezee. Imekuwa ngumu.
Willy Essomba Onana. Kwanza zile sio jezi rasmi mpaka hivi sasa. Hata ukiangalia aina ya jezi ambazo wanavaa bado wanavaa jezi za msimu uliopita. Tukishazindua hapa Ijumaa, kuanzia Jumapili, Jumatatu wataanza kuvaa jezi mpya kwa ajili ya msimu ujao. Sasa kwenye jezi mpya ndiko ambapo tutaona namba rasmi za wachezaji. Willy Essomba Onana alikuwa anavaa jezi namba 10 alikotoka. Jezi namba 10 anayo fundi Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo namba 7 ilikuwa yuko loose. Anaweza akaondoka na namba 7 hiyo hiyo, ama lolote linaweza kutokea.
Jezi namba 6.
Hivi sita anavaga nani Simba?
Haina mtu.
Naga mtu eh? Ah, basi. Naga mtu.
Jezi namba 6, Irene, jezi namba 6 haina mtu Simba.
Haina mtu.
Haina mtu eh?
Haina mtu.
Haina mtu.
Imepata mtu.
Leo mazoezi yameonekana amevaa Chemaroni.
Shemalon, basi ndo yake hiyo. Kuta wa Yeriko.
Kondo.
Ahmed, mimi nataka nifahamu kibegi leo kimeingia trending, lakini kwa watani wenu wanasema bwana saa 6 usiku na dakika 6 usiku wanawatoa pale, wanatambulisha namba 6 huyo ambaye
Ni vita kama Mondi na Alikiba hivi. Wanakuja kuvuruga.
Saa 6 usiku tayari ni siku mpya. Sijui umeelewa brother eh? Kwa leo siku ya Jumaa ngapi leo? Jumanne ni siku ya kibegi. Kwa hiyo wakitambulishana huko saa 6 usiku inakuwa ni siku mpya ambapo tukiamka Jumatatu, Jumatano Simba Sports tunaikamata tena nchi, tunapeleka kibegi.
Kwa kesho Jumatano.
Kwa hiyo
Hivi vita mbona kama Mondi na Alikiba hivi?
sisi hatuna vita yote.
Mnatuona trendi.
Simba hatuna mtu tunashindana naye katika hii nchi kwa sababu sisi tuko top. Sijui umeelewa eh? Hao wengine ndio wanashindana, wakina Lipuli, wakina Ihefu na hao wakina Yanga, ndio level yao moja. Sisi tuna class yetu. Al Ahly wametambulisha mchezaji wao leo. Huyo ndo tunahangaika naye sasa kwenye trending ya Kiafrika. So hao wengine.
Kumbe ndo huko mjini Afrika ndo mnafuata hivyo.
Sisi yani sisi tunachunguliana bana, wamefanyaje leo Al Ahly? Okay, kashusha mashine mpya. Na sisi tunafanya kitu gani leo ili kuikamata Afrika?
Malizia na hii kwa wakazi wa Kilimanjaro, unaweza kuwaambia nini kwa sababu semaji la CAF ipo hapa?
Wakazi wa Kilimanjaro kwanza tunawashukuru sana kwa mapokezi yao babu kubwa, wametuheshimisha. Ili jambo wamelipokea kwa ukubwa wake, na tunawaomba kesho pale Marangu tuje wengi kweli kweli. Yaani kesho tuna kazi ya kubadilisha mlima Kilimanjaro kuwa mwekundu, kwa maana ya kila shabiki wa Simba kuja pale na jezi yake nyekundu ya mnyama. Twende tukashuhudia tukio la kihistoria, na baada hapo tusubiri historia sasa ikiandikwa kwa jezi ya mnyama kufika juu ya mlima Kilimanjaro.
Shukrani sana semaji. Asante pia kwa exclusive ya Pyramid.
Asante sana.
bwana huko kwa kina Irene huko.
Irene, nipeleke nikatoe posa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.